Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezaji mwenzie kutokea bench Jesus Moloko upande wa magharibi ya maji ambaye alikuwa kumkuta Clementinho Clement Mzize akapaa juu kama kunguru na kusukumiza mtungi katika lango la Coastal Union na kuiandikia Yanga bao pekee. Yanga 1 Coastal Union 0. Umeshuhudia dakika zote 90 Muhani, na nini ambacho umekiona? Coast wapi wamekosea?
Coast hawajakosea wapi? Najua mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Una mpango wa Yanga waliokuja wamekuja kuja kupambania au kuja kuipambania timu yao kupata pointi tatu. Unaona kabisa walicheza kwa utulivu kuanzia back line, midfield na forward line, na ndio maana wakaweza kupata goli moja. Coastal Union walikuwa na pressure sana ya mchezo, kwa hiyo walishindwa kucheza kulingana na maelekezo ya mwalimu. Kitu ambacho Coastal Union walichokuwa wamefanikiwa ni kucheza bato, yani man to man marking. Sehemu ya kukutana walikuwa wanakutana watu. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani Coastal waliweza kufika kwenye miguu ya wa Yanga na jinsi gani Yanga waliweza kufika kwenye miguu ya Coastal. Lakini yote kwa yote nilikwambia toka mwanzo, ndugu mtangazaji, kuwa hapa lazima kieleweke, lazima mtu afungwe. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa Yanga wamekuja na pointi yao moja, wanarudi na pointi tatu. Lazima tukubali kuwa mchezo wa mpira una matokeo matatu. Yanga Coastal Union amecheza vizuri, lakini Yanga amecheza vizuri zaidi. Yote kwa yote, Coast amefungwa, ajipange tena kuelekea mchezo mwingine dhidi ya Prison ya Mbeya, na imani kabisa mchezo wa mpira akijipanga vizuri anaweza akapata matokeo mazuri kwenye mechi ya ugenini. Yote kwa yote, tunawapongeza Yanga Afrika, wamekuja kwa game plan, wameshambulia, wamezuia, wameshambulia, wamezuia. Unaona kabisa hata goli lao lilikuwa limetulia kabisa, hata zile attempt za Coastal Union zilikuwa hazipo. Hii yote kwa sababu tayari ilikuwa inaonekana dhahiri shahiri kabisa kuwa sehemu za hold midfield Yanga waliwawini Coast, sehemu attacking midfield Yanga waliwini Coast, lakini yote kwa yote lawama tu hapo, big up Coastal Union. Unajua nikwambie tu Coastal Union hapa katikati walipotea baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya EF kule Mbeya kutoa baada ya kupata matokeo mazuri kule na EF kutoa draw, wakaja hapa kurudi kucheza na wakuja kucheza na
Tutarudi kwako. Tuko na mshindi hapa.